Habari, uko vizuri?
Salama kabisa. Alhamdulillah.
Tuambie, umefika hapa kwenye uwanja wa KMC Complex na kuishuhudia timu wanawake ya Mashujaa ikipoteza mbele ya Simba Queens. Tuampe tathmini yako fupi kuhusiana na mchezo huu.
Ni moja ya mchezo mzuri, wamejitahidi kwa nafasi zao ambazo wao walikuwa wameimprove na kile kitu ambacho mwalimu kwa wamekiona ni kizuri. Katika mchezo kuna sehemu tatu za kupata, kuna kushinda, kusuruhu pamoja na kufungwa. Kwa hiyo ni moja ya matokeo ambayo yametokea katika mpira. Watarudi katika uwanja wa mazoezi na mwalimu ameona makosa yako wapi, atafanyia kazi ili kujiandaa katika msimu mpya.
Sawa, turudi upande huu wa wanaume ambao wenyewe mnacheza mkiwa mmeshacheza michezo miwili. Tuambie namna ambavyo ligi imeanza kwa upande wenu.
Ligi ni ngumu kwa upande mmoja ama nyingine. Ligi ni ngumu sana kwa sababu ndio kwanza tumeanza na kila timu imejiandaa na kila timu safari hii haihitaji kupoteza mchezo wowote. Kila mchezo ambao unapotea katika sehemu yetu sisi ya uwanja ni mchezo mmoja mgumu sana. Kwa hiyo tupo tumepoteza mchezo mmoja, kwa hiyo tunajiandaa katika michezo mingine ambayo inakuja mbele yetu, na tukitoka hapa tunaenda Mwanza kucheza na Pamba. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tunaamini tunapokwenda tutapata matokeo mazuri.
Tutarajie kumwona Sele wa tofauti kwa msimu huu.
Mimi kila wakati huwaga tofauti kwa sababu nategemea kitu kizuri, kila wakati huwa na improve kitu kizuri katika maisha yangu. Nisipofanya vizuri katika msimu siwezi kuwa katika sehemu nzuri ya ile ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia. Kwa hiyo mimi na imani kila sehemu ambayo naingia uwanjani natakiwa nitoe kitu kipya, kwa sababu ndio mashabiki zangu wanahitaji, pamoja na timu ndio kitu kikubwa ambacho wanahitaji.
Tutarajie pia magoli mazuri kama lile ambalo uliwahi kufunga hapo kwenye uwanja wa KMC Complex kwa msimu huu pia.
Kwanza nimwombe Mwenyezi Mungu anijalie katika hilo. Kama mwaka jana niliweza kumaliza ligi nikiwa na goli 5, namshukuru Mungu na najitahidi sasa hivi kufika katika ile consistency ambayo mwanzo nilikuwa nayo na zaidi ya pale, ili kuzidi kupata pesa nzuri. Yeah.
Unaweza ukanihitajia angalau listi ya makipa wako watatu ambao unaona hawa wakikaa golini wagumu, lakini na unatamani pia kuwafunga.
Wa kwanza kakaangu ambaye yuko Yanga.
Djigui Diarra ni kipa mgumu sana.
Yeah. Nakubali sana ubora wake. Lakini wa pili Aishi Manula ni goalkeeper mzuri sana. Lakini Jonathan Nahimana ni goalkeeper pia mzuri sana. Lakini ukiacha hao magolikipa wote ambao wapo katika ligi ya Tanzania sasa hivi ni magolikipa wazuri kwa sababu wanafanya vitu vizuri. Kila mmoja anakuwa na chachu ya kufika mwenzake ambapo yupo. Kwa hiyo mimi na imani kila golikipa ambaye yupo katika timu yake ni golikipa mzuri na ndio maana yupo katika timu yake.
Diarra umemfunga pia.
Hayo ni mambo ya mpira ambayo yanatokea. Kuwa katika sehemu nzuri siku zote Mwenyezi Mungu ndo ambaye anapanga. Golikipa anapofanya vizuri yeye anazidi kusifiwa na sisi wachezaji tunapofanya vizuri anazidi kusifiwa. Kwa hiyo mimi nahitaji kufanya vizuri ili mradi nizidi kusifiwa na yeye pia anahitajika kufanya vizuri mradi aweze kusifiwa.
Tutarajie pia kukuona kwenye ile listi angalau ya washambuliaji watatu wa Tanzania ambao wamefunga magoli mengi kama ambavyo tunaona kwa msimu uliopita.
Hiyo ni moja ya chachu, ingawaje sasa hivi sijaanza vizuri sana, nimeanza katika mechi 3 na assist 1 tu. Kwa hiyo narudi katika uwanja wangu wa mazoezi na kujifunza vitu vizuri na vikubwa ili mradi kila ninapoingia uwanjani niwe katika sehemu nzuri. Mimi kwangu kila ninapokuwa uwanjani natakiwa nitengeneze kitu kipya, kwa sababu nisipotengeneza kitu kipya siwezi kupata pesa. Ili nipate pesa lazima nitengeneze kitu kipya.
Asante sana Sele.
Asante sana.
Kila la